Klabu ya Yanga na klabu ya KMC siku ya leo zilicheza mechi ya kirafiki kwa ajili ya kujiandaa na kurudi kwa ligi ambayo ilisimama baada ya kutokea kwa janga la corona duniani. Na siku ya leo Yanga ilicheza na klabu ya KMC ambayo maskani yake yapo Kinondoni. Mpira umekwisha dakika 90 na klabu ya KMC imeongoza kwa mabao 3 mpaka dakika 90, kuanzia mpira unaanza mpaka dakika 90 mpira unaisha. KMC imechomoka na ushindi wa mabao 3-0. Na hii inakuwa ni mechi yao ya kwanza kufungwa kwa msimu huu, yani mwezi huu wa sita, msimu ambao ulitakiwa ligi imeisha, ni msimu ambao vilabu vingi vilikuwa vinajiandaa kwa ajili ya mechi za kirafiki, lakini kutokana na janga la corona kwa kipindi hiki timu nyingi ligi ilikuwa imesimama na timu nyingi zilisimama, na sasa hivi zimerudi kwa ajili ya kujiandaa na ligi kuu. Na klabu ya Yanga leo ilicheza na KMC, lakini imechezea kichapo cha mabao 3-0. Msemaji wa klabu ya Simba ambaye siku zote amekuwa upande mbaya kwa Yanga, amekuwa akiwadisi sana Yanga kupitia mitandao ya kijamii, anasema ili timu la Utopolo limekula 3-0, wachezaji wetu walai kitokea tukacheza nao tena hawa katika FA wakapata hata sare, hatutawaelewa. Hivi waliwafungaje hawa? Ama kweli uchawi upo nini hasa? Timu la kwanza Afrika kufungwa baada ya corona. Manara anasema Yanga ndio klabu ya kwanza barani Afrika kufungwa baada ya corona kuisha. Klabu ya Yanga leo imechezea 3-0 kutoka kwa klabu ya KMC ikiwa wanajiandaa kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu, ligi hiyo baada ya kusimama kutokana na janga la corona, lakini imeonekana kuwa mbaya zaidi kwa klabu ya Yanga ambayo imefanya usajili mkubwa, klabu ambayo imejiandaa na ilitegemea, watu wengi walitegemea kuona makubwa leo, mchezo bora kutoka kwa Yanga, lakini imechezea 3-0 na magoli yakifungwa na Lipangile dakika ya 30, Liamfia alifunga dakika za nyongeza kipindi cha kwanza na Kabunda akabamiza bao la tatu kipindi cha pili dakika 64.